Amefanya kitu kizuri kwake, lakini ndio maisha ya kawaida. Sisi wachezaji wetu wamekuwa wakifunga, sababu hizi timu tunacheza nazo kila siku na wachezaji wetu ndio wale wale. Kwa hiyo imekuwa kila mwaka tu wanafunga wanafunga, kawaida tu. Hakuna mchezaji nchi hii aliyezifunga sana Yanga na Simba kama John Bocco. John Bocco ameondoka Azam FC akiwa na magoli 13 dhidi ya Simba, ana magoli 13 dhidi ya Yanga. Kwa hiyo amefunga na yeye imekuwa jambo zuri, lakini sio kitu ambacho kigeni kwetu. Wameshafunga sana watu huko nyuma, wamefunga na wataendelea kufunga tu. Kwa hiyo anafanya kazi yake vizuri sana kama ambavyo walifanya wengine na kama ambavyo watafanya wengine wanaokuja. Mimi niliongea naye kabla ya mechi na nilimwambia Sila, wewe kila siku unafunga funga Yanga, funga na hawa. Akasema bwana, msimu uliopita nilikosa goli liliniuma sana. Kuna mechi tulicheza pale Taifa, dakika ya mapema alipiga kichwa kikagonga nguzo. Akasema ile iliniuma sana, mimi lazima nifunge. Kwa lazima afunge kwa sababu inamrudia kichwani kila wakati ile goli alokosa. Inamrudia kichwani, inamtesa sana. Na akawaweka akaniambia, nikwambia ya mimi lazima niwaweke.
Mshindani naye amesema hivyo, amefurahi sana kuwafunga Simba kwa sababu ndio ilikuwa ndoto yake siku moja kufunga timu kubwa kama Simba.
Ni jambo zuri. Ni jambo zuri sana kwamba anajua kwamba timu anayokwenda kuichezea Azam FC ina washindani wake wa karibu sana katika kuwania chochote kwenye ligi hii, kwenye mpira wa Tanzania. Unapotaka kuwania ubingwa, wapinzani wa kwanza ni hawa hawa, kwa sababu wamekuwa wakichukua ubingwa kila siku, mashindano yoyote. Kwa hiyo unapoweka nadhiri moyoni kwa mimi lazima niwafunge hawa, maana yake unaitakia mema timu unayoichezea. Unaona eh? Na kwa sababu sasa hivi kwa Azam FC na tunaombea afunge sana, afunge tena na tena, na kwa umri wake na mkataba wake inshallah atawafunga sana huko mbele.
Je, tuzungumzie ili maandalizi kuelekea katika mchezo dhidi ya
Ya maandalizi yanakwenda vizuri sana. Tulianza maandalizi jana, hatukuwa na muda wa kupoteza baada ya mchezo wetu uliopita dhidi ya Simba. Moja kwa moja tukaingia kambini jana, tukafanya mazoezi, tutafanya mazoezi na leo mazoezi ya mwisho. Kesho ni mchezo, muda hautoshi, lakini mwalimu anajitahidi kutengeneza programu zake vizuri katika mazingira hayo hayo ili tuweze kupata matokeo katika mchezo huo, na kwa namna mambo yanavyoenda inshallah tutashinda mchezo.
Na wao wamesema hapa kama ni nyumbani, kwa sababu walishawahi kuthubutu kufunga hapa, na uwanja ambao mnatumia nyinyi na wao wanatumia ule, kwa hiyo ugeni utakuwa haupo, kwa hiyo wanazihitaji sana alama tatu. Pengine mchezo huu kama club mmejipanga vipi, yani kuhakikisha kwamba mnachukua alama tatu kwenye timu ambayo ni ngumu na timu ambayo inahitaji kwenye mchezo?
Namungo ni moja ya timu chache sana ambazo zimesha kutufunga hapa mara mbili kwenye ligi. Kutufunga mara mbili kwenye ligi. Kwa hiyo tunajua hilo lipo kichwani. Mara ya mwisho msimu uliopita walitufunga hapa. Tukasema kwa lile kosa walilofanya la kutufunga msimu uliopita,
Kosa tena
ilikuwa kosa kubwa sana ambalo walilifanya. Watalipia gharama kwa muda mrefu sana. Hii gharama watalipa muda mrefu sana. Tuliwafunga msimu uliopita ule mechi ya kwao, tukawafunga tena kwao, lakini zile hatuhesabu.
na msimu huu mnafunga kwa
Tuwafunga kwao, hatuhesabu hizo. Tunawafunga hapa mara nyingi sana. Kwa hiyo wanaza hilo kosa walilofanya, adhabu yao watabidi wafungwe hapa miaka zaidi ya 10 mfululizo.
kisasi
Itabidi
hapo rudia.
Tutaanzia kesho kwa kosa la kutufunga hapa msimu uliopita.
Namungo.
Namungo
Akisikia Mgunda hii,
walifanya kosa kubwa sana kutufunga hapa.
Mgunda akisikia hii zaka.
Mgunda mimi namheshimu sana. Mimi niwaambie ni story moja ya Mgunda sasa. Katika wachezaji ambao mimi nilianza kuwajua wakati Mgunda anacheza, ndio nilianza kuwajua ni Mgunda. Kabla wachezaji wengine wote ambao unaweza kaona kwa wakubwa wa timu zingine zote, mchezaji wa kwanza mimi kunikaa kichwani alikuwa Juma Mgunda, captain wa Coastal Union. Mgunda alikuwa mchezaji ambaye alivuma sana katika wakati wake. Unaweza ukasema kwa nini timu kubwa sio nini na nini na nini, lakini Mgunda akiwa tu Coastal Union alivuma sana. Na mimi ndo nilimsikia kitu huko. Kwa hiyo na heshima naye kubwa sana. Coastal anachukua ubingwa wa ligi ya bara. Mgunda namsikiliza. Nilikuwa naongea naye leo nikamwambia Mgunda, mimi nimekusikia tangu mko mdogo, na kuna mwaka Coastal Union walikwenda kucheza mashindano haya ya Kagame sasa hizi. Zamani akiitwa Klabu Bingwa Afrika Mashariki na Kati, yalifanyika Kenya. Coastal Union walikwenda mpaka finali. Kwenye mechi ya nusu finali walicheza na timu moja inaitwa Gor Mahia ya Kenya, nadhani nimeshawahi kusikiliza.
Walikuwa na mchezaji wao mmoja aitwa Sammy Onyango Jogoo. Huyu jamaa alikuwa ni fundi sana Kenya, wanamheshimu sana. Sasa nusu finali na Coastal Union. Ile mechi imepigwa bila bila. Inakwenda mpaka dakika 120 bila bila, kwenda kwenye penalty. Wakati wanakaribia penalty, Coastal akafanya mabadiliko kipa. Goalkeeper alikuwa anaitwa Hamisi Makene akatoka, akaingia Mohamed Mwameja. Nadhani Mwameja amemsikia sikia hivi. Alikuwa kipa wa Coastal, akaingia Mohamed Mwameja. Kwenda kwenye penalty, yule bwana yule Sammy Onyango Jogoo akapiga penalty ya kwanza, Mwameja akaokoa. Refa akasema rudia, kwamba kipa alitoka kwenye mstari. Akapiga mara ya pili, Mwameja akaokoa. Refa akasema rudia, akawa analia hataki kurudia. Akapiga akakosa tena, kipa Mwameja akaokoa.
Tatu.
Penalty tatu kakosa, kaokoa Mwameja. Mfululizo. Mtangazaji wa ile mechi alikuwa anaitwa mtu mmoja anaitwa Mohamed Juma Njuguna. Alikuwa mtangazaji wa mpira kutoka Kenya. Pia kwa matangazo na redio ya Kenya, KBC Nairobi. Anasema mara nyingi nyingi, hawa Coastal Union hawa wanatoka Tanga hawa. Yaani kama vile, yani unajua mtu akisema hivi hadi kama anakuambia kama kuna kitu, hawa wanatoka Tanga hawa.
Kuna kitu ya
Yaani kila akisema kitu, hawa wanatoka Tanga hawa. Unafahamu eh? Ndio akina Juma Mgunda walikuwa wale sasa. Ya, kwa hiyo mimi yalinikaa sana kichwani na nilimkumbusha story moja pale leo. Kwenye mashindano yale yale yalifanyika hapa Tanzania. Juzi kati hapa kuna interview moja ilitembea ya Jamhuri Kihwelo, alikuwa anazungumza kwamba alipo Jamhuri Kihwelo alicheza Simba. Aliulizwa katika kucheza kwako mpira ni wakati gani unaokumbuka sana? Akasema nakumbuka mashindano ya Klabu Bingwa Afrika Mashariki na Kati yalifanyika Tanzania, alimdhibiti mchezaji mmoja kutoka Uganda kwa Majid Musisi. Alikuwa fundi sana huyo mchezaji. Fundi sana. Walikutana na Simba, yeye akamzuia yule mchezaji. Kwa hiyo kwake yeye alikuwa anafanya kumbukumbu. Sasa kwenye mashindano hayo na Juma Mgunda alikuwepo na Coastal Union. Wao vituo vilikuwa viwili, Dar es Salaam na Tanga. Wao walikuwa Tanga Coastal Union. Kwa maana kwamba timu zitakapocheza zikifika hatua ya nusu finali, kila timu ambayo ilikuwa ya pili kwenye kundi itahamia kituo kingine. Kwa Coastal Union waliongoza kituo cha Tanga. Simba waliongoza kituo cha Dar es Salaam. Kwa mshindi wa pili wa Dar es Salaam anatakiwa aende Tanga na mshindi wa pili wa Tanga aje Dar es Salaam. Ikapigwa sarakasi pale kwamba kituo cha Tanga kifungwe afu timu za Tanga zije Dar es Salaam. Coastal akasema tukubaliane na hivyo. Si hatuji. Serikali ikaingilia kati. Bwana njooni, akasema hatuji. Tutawatumia ndege mje huko, akasema hiyo ndege wapeni wale waje. Si hatuji. Wakagoma. Sasa mtangazaji wa kipindi cha michezo wa Radio Tanzania anaripoti kutokea Tanga kwamba Coastal wamesema hawaji, na leo hii hapa na hapa nilipo namuona Juma Mgunda yule anakwenda sokoni. Mgunda yule. Ndio ongea naye Mgunda anambia bwana tuligoma ile mechi tulimwambia. Mgunda anasema mkuu wa mkoa haitufuata sisi nendeni, akasema si mama. Alikuwa mkuu wa mkoa alikuwa ni mama. Tunakuheshimu sana. Na mtu mwenyewe licha kwamba kwa mkuu wa mkoa wa Tanga lakini pia kwao Tanga. Akasema tunakuheshimu sana, ni ndugu yetu hapa Tanga, ni kiongozi wa serikali lakini tunashukuru sana.
kiongozi wetu samee.
Hatuendi.